Tumekwenda vizuri ndani ya mtaa wa Ilolo, hatuna changamoto zozote. Zaidi zaidi ni kwamba sisi tumekuwa wamoja ndani ya mtaa wa Ilolo, tumekuwa tunajadiliana mambo yetu kwa pamoja sisi na wananchi wetu, na sisi kama viongozi wa mtaa tumekuwa tunafanya kazi zetu kwa maelewano ya kutosha. Tumejenga barabara yetu ya mtaa kwa kiwango cha karavati yenye urefu wa mita 15 kila upande kwa kiwango cha mawe na jamvi la sakafu ya zege kwa kutumia michango ya wananchi wa mtaa wa Ilolo na wadau. Mradi huu ulisimamiwa na consultant mstaafu ambaye ni mzee wetu Kingdom Mkoma, ambaye ni injinia mstaafu ambaye ndio alikuwa amesanifu ujenzi huu, ambao lile karavati limejengwa kwa kiwango cha juu mno kwa ubora mkubwa. Sasa hivi barabara yetu kipindi kile ilikuwa haipitiki, lakini tumenyeshewa na mvua nyingi sana hapa katikati, basi watu walikuwa barabara yetu imepitika pasipokuwa na shida yoyote. Kwa kweli niseme kwamba nawashukuru wananchi wa mtaa wa Ilolo kwa kujitoa kwao kuweza kujipambania kujenga barabara ya ndani ya mtaa kwa michango yao na wadau. Wadau popote pale walipo, tuligusa maeneo tofauti tofauti ya wadau. Kila tulipopeleka shida yetu walisikia na waliweza kutusaidia. Na kweli katika baada ya kutusaidia wadau kutupa michango yao, mimi kama kiongozi wa mtaa sikukaa na lile jambo kimya, ndugu mwandishi. Nilikwenda nilimjulisha mtendaji wa kata na wote wale ambao walitoa pesa zao, mtendaji wa kata aliwaandikia barua za shukrani na wote tuliwafikishia barua za shukrani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi nashukuru sana wadau wote waliotuwezesha katika shughuli ile ya ujenzi wa karavati ile barabara yetu ya ndani ya mtaa, pia wananchi wa mtaa wa Ilolo kwa kujitoa kwao. Karavati lile liligharimu karibuni takribani 1,950,000, ambayo tuashimu kwamba ni milioni 2 kwa sababu kuna baadhi ya vipengele vingine vikazi vilikuwa vikiongezeka, iligharimu ilifika karibu milioni 2 na kidogo. Lakini yote haya ni katika hali ya maelewano. Kiongozi kama unakaa vizuri na wananchi wako na mkaweza mkazungumza, msemeani mabaya, ndipo tunapofika mara akili zetu natulia na watu wanaweza kufanya kazi za maendeleo pasipokuwa na shaka yoyote. Kwa hiyo baada ya kulisemea hilo, niseme pia nishukuru kwa hizo nani kwa ujenzi.
Mimi ambayo naweza kuzungumza kwa sababu mengi mwenyekiti ameshamaliza. Mimi sio mzungumzaji sana ya maendeleo ya mtaa huu. Ninayotaka kuzungumza ni kuhusu yeye mwenyewe mwenyekiti. Mwenyekiti huyu bwana mtangazaji, kwa kweli kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye mtaa wetu wa Ilolo, ambapo wamepita viongozi wengi, kama sijasahau, nilipofika mji wa Mbeya huu ni kama wenyeviti wanne waliopita watangulizi wake, lakini hatukuona kazi zozote za mtaa ambazo zilikuwa zikifanyika kupitia wao. Lakini huyu bwana ndugu mwenyekiti wetu Mwasandube kwa muda mfupi, miaka minne tuseme huu wa tano sasa hivi naenda kumaliza, amefanya kazi kubwa sana katika mtaa huu. Pia kwa mshikamano, alikuwa na mshikamano mkubwa sana na wananchi, tofauti na wengine wenye viti wa mtaa waliopita, kwa sababu ndio maana hata maendeleo ambayo yamefanyika katika mtaa wetu wa Ilolo yamekuwa ni makubwa. Kwa mfano nikizungumzia karavati hili ambalo amelijenga yeye kwa usimamizi wake, ni miaka mingi walikuwa likizungumzwa na wenye viti waliomtangulia, utalijenga karavati kuondoa maji ambayo ilikuwa mvua ikinyesha yanajaa, inakuwa njia ya kupita hamna, mpaka ukunje suruali utoe viatu. Na watoto wadogo walikuwa hawezi hata kuvuka, ni ilikuwa kama ni kijito tu. Lakini yeye amekuja kufanya kazi hii kubwa ambayo wengi hatukuwa tuna hata mpango wala hatukuwa tunategemea kwamba tunaweza kufanyika katika mtaa wetu wa Ilolo. Lakini kwa juhudi zake yeye mwenyewe mwenyekiti wetu huyu Mwasandube amefanya kazi hii mpaka imekamilika. Na yote haya ni kutokana na mshikamano na wananchi wake, jinsi alivyokuwa na mkubali akihamasisha kazi yoyote ili ifanyike katika mtaa wake, walikuwa wanakimsikiliza, na ndio maana ilifanyika kazi hiyo kwa kupitisha michango kwa wananchi mpaka ikapatikana pesa alizosema milioni 2 ambazo zilijenga karavati hiyo. Na shughuli ziko nyingi sana ambazo anazifanya kama vivuko alivyozungumza mwenyewe. Siwezi, sina haja kurudia vyote alivyozungumza, isipokuwa mimi na ninachomshukuru tu kwamba kwa kweli mwenyekiti huyu bwana kazi alizofanya ni kubwa, ni nyingi.
Alafu pia ni mwelewa, alafu pia ni mtu ambaye anapenda kuwasikiza wananchi, asiyekuwa na dharau yoyote kwa wananchi. Wananchi wanacho walao lolote wanalomueleza analipokea. Kwa kifupi, ndugu mtangazaji, siwezi kuongea mengi. Ninacho namuombea kwa Mungu tu kwamba uchaguzi unaokuja, mimi natamani sisi wananchi wa mtaa Ilolo tungeweza tena kumpa kura ili aweze kuchukua ushindi zaidi wa kishindo, aweze kutuongoza tena miaka mingine mitano katika mtaa wetu wa Ilolo. Nafikiri.